Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, tumezipokea taarifa hizi kwa masikitiko. Taarifa za kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya usajili kwenye klabu ya timu ya Simba Sports Club, na wazungumzia wekundu wa Msimbazi kwa jijini Dar es Salaam kutokea nchini Tanzania, aliyekuwa anafahamika kwa majina ya Zacharia Hanspope. Zacharia Hanspope hatunaye tena, amefariki dunia usiku wa kuamkia siku hii ya leo, na taarifa zimethibitishwa na ndugu wa karibu, lakini pia taarifa hizi zimethibitishwa na klabu ya timu ya Simba ambao wao ndo wa kwanza kabisa pia kuweza kutujuza kuhusiana na kifo hiki ambacho kimejitokeza usiku wa kuamkia leo. Hanspope ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kufanya kazi timu ya Simba, lakini pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na ukaribu wa hali ya juu na CEO wa timu ya Simba, na ni miongoni mwa watu pia ambao walishawahi kufanya kazi kwenye umoja pamoja na mwekezaji Mohamed Dewji ambaye pia ni miongoni mwa watu wenye nafasi kubwa kwenye klabu ya timu ya Simba. Kwa mjibu wa taarifa ambazo zimetufikia, taarifa hizi tulizozipata kutoka kwa ndugu wa karibu na Hanspope bado hazijatupa majibu halisi ya nini ambacho kimekuwa ni chanzo cha kifo chake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tunaendelea kuweza kufuatilia nini sababu ambayo imepelekea yeye kufariki. Alikuwa anaumwa labda kipindi cha nyuma, kwa sababu tokea tunamfahamu Hanspope mpaka sasa hivi bado hatuna taarifa za ugonjwa wowote ule ambao huenda umesababisha umauti kuweza kumkumba. Lakini pia nimetafuta na kupita kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuangalia watu wanasema nini kuhusiana na hiki kifo ambacho kimejitokeza. Mpaka sasa hivi pia mwana HAS_BILLION imekuwa ni ngumu kuweza kuipata taarifa ambayo inajitosheleza yenye uwezo wa kutoa ujumbe halisi ambao umebeba dhumuni zima la umauti wa Hanspope. Na mpaka sasa hivi sisi ambacho tunaweza tukakwambia ni kwamba Mwenyezi Mungu aliyetoa ndiye ambaye pia ametoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.